Na mtazamaji, kama ilivyo ada kila wikendi, siasa zimeendelea kunoga huku kambi za naibu wa rais William Ruto na kinara wa ODM Raila Odinga zikilumbana kuhusu kinyang'anyiro cha ikulu mwaka 2022.
Odinga aliyekita kambi katika kaunti ya Siaya amepiga jeki kauli ya kiongozi wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit kwa pesa zinazodaiwa kuporwa kutoka kapu la nchi zinadhifishwe kupitia harambee kanisani.
Naye Ruto amewataka wapinzani wake kuangazia sera badala ya kujishughulisha na mikakati ya kumzuia kujitosa ulingoni mwaka wa 2022.
Na Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Wikendi nyingine, lakini ngoma ya siasa na wanasiasa ni ile ile. Kinara wa ODM Raila Odinga akitangamana na wenyeji wa eneo la Gem Ukaya, kaunti ya Siaya kwa maadhimisho ya mwenda zake Dr. Nehemia Oyoo, babake mkewe Aida. Odinga akiligusia swala la michango makanisani na madai ya fedha zilizoporwa kutoka kapu la kitaifa kunadhifishwa kwenye madhabahu.
Church should not be used as an avenue for money laundering. But this is what has been happening because nobody questions where this money has come from. On the weekend, somebody contributes 2 million shillings. In a month, has contributed 100 million shillings. His income per month is 1 million shillings only.
Aidha, Odinga akiutetea usuhuba wake na Rais Uhuru Kenyatta maarufu The Handshake, licha ya mikwaruzano inayoibuka katika jumba la Jubilee kila uchao.
Ethnicity is one of the biggest enemies of the people of Kenya. This is followed by corruption.
Tunasikia wale watu ambao wanapigana na mambo ya handshake, na tunajua kwa nini. Kwa sababu walikuwa wanapora mali ya Wakenya, na ile amani ambayo imekuja imefanya sasa waanze kukamatwa.
And because people want to have a notion kwamba watu wa Mount Kenya hawataki handshake, hao ni wale watu, si mnajua kuna pesa wanatengeneza, ndio ongee, watu wafanye biashara. Kuja ground upate watu wa Kiambu, watu wa Murang'a, watu wa Nyeri, watakuita ile jina walikuwa nakuita kitambo, Jaba.
Makofi kwa naibu rais anapoingia.
Cheche za Odinga kuhusu michango kanisani zikijibiwa na naibu wa rais William Ruto na wandani wake waliokita kambi katika kaunti ya Wajir na kuhudhuria hafla ya kuchangisha pesa za kufadhili ujenzi wa madrasa.
Sababu tuko na Mwenyezi Mungu ambaye atuambia tujenge nyumba yake, kama ni madarasa, kama ni misikiti, kama ni kanisa kwa wenzetu wa Kristo. Kama wewe ukisema umepingana na hiyo amri ya Mwenyezi Mungu, basi wewe ujitangaze hadharani, usipitie ati oh, hii pesa imetoka wapi.
Your Excellency, wale wanakukashifu wao pesa zao wanatumia kwa starehe.
Kulingana na Ruto, nia na madhumuni ya wapinzani wake ni kutumia swala la ufisadi kumzuia kujitosa ulingoni ifikapo mwaka 2022.
Ruto si mradi, sio manifesto, sio program ya maendeleo, ni jina ya mtu. Mimi nataka niwasaidie hawa wangwana, wawachane na Ruto, waende watafute mpango na sera na program ya kuuzia Wakenya, ndio Wakenya wawasikize na watusikize sisi Jubilee. Wakiendelea na hii ya Ruto, ile iliwapata 2017 itakuwa mara mbili.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.